Ila mmefungwa.
Gani kuzungumzia hapo? Sawa, hapo sawa, tumepoteza mchezo, tumefungwa kwa Mkapa, umeelewa?
Ila mmefungwa kwa Mkapa.
Zungumzia hilo, lakini kwenye engo ya jezi KEVOO, da I say tumefungwa, tumefungwa, tumekubali tumefungwa, tumefungwa kwa Mkapa, umeelewa?
Hiyo ndo mada sasa ya leo. Ila mmefungwa. Na mnakubali mmefungwa kwa Mkapa wenyewe.
Na sababu kubwa ambayo iliyosababisha sisi tufungwe kwa Mkapa ni huyu kocha, umeelewa?
Kocha nani?
Huyu kocha wetu, kocha huyu ujue KEVOO kuna huyu nisikilize basi, nisikilize kwanza.
Kocha tena ni Kevo kamepanic yani.
Ujue KEVOO anaposema kwamba wanahitaji cheti ya yule kocha, mimi mwenyewe naweza nikasema kwamba kweli. Kwa sababu gani? Huyu kocha ndio aliotuangusha leo, umeelewa? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu unaweza kuona una washambuliaji watatu unaweka benchi.
Amemuongelea kuhusu kocha. Kwa nini aongelee kuhusu uongozi wake? Kwa sababu anapenda kufikia fikia mambo. Unamuongelea kocha wa leo. Kocha wa leo alikuwa ni Seleman Matola. Kwa nini hakuwa Pantev? Hakuwa Pantev kwa sababu viongozi wameenda kutafuta meneja wa kwenda kutafuta kocha. Kwa hiyo kaka, kabla ya kuanza kumshushia lawama Matola, kwa sababu ukimuongelea kocha leo alikuwa ni Matola. Matola unamuonea, wameenda kumtafuta yule Pantev. Kumbe haja qualify vigezo vya kukaa kwenye bench. Kwa hiyo leo kila unachokiongelea kuhusu kocha, anza na uongozi wako ambao umesababisha kumleta mtu ambaye hawezi kukaa kwenye benchi kwenye michezo mikubwa kama hii. Anasubiri mechi ya Kagera Sugar ya Mtibwa Sugar ndo awe meneja na kocha. Ila akija kwenye mechi za CAF
Unasikia KEVOO? Nisikilize.
Ngoja nikupe nafasi ya mwisho wakati namalizana na KEVOO. Wewe kocha yupi unayemzungumzia?
Unasikia? Huyu kocha
Kocha yupi unayemzungumzia?
kocha yupi?
mkuu, huyu meneja wa Simba, umeelewa?
Pantev.
Pantev. Kwa nini? Huyu Pantev, tuliza basi, tulia basi.
Tatu.
Huyu Pantev yes ndo anakopa anawafundisha wachezaji mazoezini. Umeelewa? Kazungumza hoja yake dhaifu, tumlaumu Matola. Sasa Matola yeye mazoezini afundishi Matola.
Sawa, mimi nataka twende na wewe ambaye umemzungumzia kocha.
Umeelewa? Na huyu kocha Pantev unaweza kuona kwamba leo ametuangusha kwa 100%. Kwa nini? Kwa nini? Ukiangalia kocha alichopanga, ameanza na viungo, inatakiwa aanze na mshambuliaji pale. Umeona? Alafu na sabu aliyofanya, kamtoa Nabi, kamtoa huyu nani huyu bwana mdogo Abraham Morris. So far ndo kitu ambacho kilicho ndo maana huyu KEVOO anapata nguvu ya kusema. Lakini na imani kwamba angepanga forward au angeweka ile quality ambayo tunajua sisi wakina Soa, Mukwala, huyu asingeweza kuja hapa kutamba. Umeelewa? Au huyu kutamba matusi yote tumempa sisi wenyewe. Lakini tumwambie tu huyu bwana mdogo KEVOO, mwache atambe leo, atukane leo, umeelewa? Lakini bado Simba hajatoka. Tumepoteza kweli, lakini bado kuna michezo mingine ambayo inaweza tukapambania. Kwa so far nimwambie tu, anayecheka mwisho ndo anayecheka sana. Leo afurahi, aongee anavyotaka, atukane anavyotaka, lakini so far Simba ni mnyama mkali kweli kweli. Kwa hiyo yote na yote tutarudi tukiwa imara.
Kaka, anywe maji huyu akapumzike bwana, atatoa lawama mpaka kwa waandishi wa habari.
Hiyo inatosha usafiri
Atatoa lawama mpaka kwa waandishi wa habari. Kaka, wewe kunywa maji, pumzika, umefungwa. Hawa watu tuliwaambia kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Kurukaruka kwa marage?
Hii buku ngoja tumpe KEVOO kwa sababu kafurahi sana leo. Ngoja tumpe KEVOO.
Kaka, buku sio mambo yangu bwana.
Hiyo mpe KEVOO.
Ibuku, sikia.
KEVOO kafurahi sana.
Ibuku Ahmed Ally anapenda kufanya kutembea na kispika.
Wewe si ndo
Atakunywa maji wakati anatembea na kispika. Mimi huwezi kanipa buku. Sio professional.
Sikiliza.
Ondoka, pumzika.
Ngoja tulia sasa.
Umesikia sasa ndugu yangu? Huyu kapanic. Hebu unajua umepanic afu hutaki kuamini kama umepanic. Hawa watu tuliwaambia kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Na hawa, hii ndio mechi nakwambia ambayo at least wameonyesha uwezo. Hizo mbili zinazokuja za hapa anapokea kuanzia chuma mbili. Akicheza wewe huwezi kuongea tena, ushafungwa, ondoka. Akija kucheza Esperance de Tunis wanaokota chuma zaidi ya tatu. Wale Stade Malien ambao nimewaona jana wamemkazia Esperance de Tunis tena wakiwa ugenini. Hawa wanakuja kuokota chuma mbili au chuma moja. Leo ilikuwa ni mafundisho tu na kuwaweka.
Yaani kwa namna unavyozungumza kwamba Simba hashindi mchezo wote wa nyumbani kwake.
Hawezi akashinda kwa sababu timu haina kocha. Huwezi ukamtoa Morris Abraham unamleta Chasambi ambaye tujamuona msimu huu tokea umeanza. Hauwezi ukawa na wachezaji ambao wanakosa magoli alafu mwisho wa siku ukataka wewe kila mechi ushinde. Hii ni mechi ya tano hawa wanafungwa kwa Mkapa. Alafu eti wakija kwenye vipaza sauti timu zimewakimbia, wamebaki wakubwa wenyewe kwa Mkapa. Tumecheza nao hapa Ngao ya Jamii, tumewanywa. Gaborone wametoka kwao huko wame draw. Wale watoto Nsingizini wametoka huko tena washafungwa tatu kwao, wame draw hapa kwa Mkapa. Leo wamefungwa na Petro de Luanda. Mechi inayokuja na Esperance de Tunis watafungwa, na mechi ya mwisho kabisa ya makundi watakuja kufungwa pa goli moja au goli mbili kwa sifuri. Hawashindi kwa Mkapa msimu huu.
Sawa, hiyo au umeongelea Simba kwa sababu leo ndio ulikuwepo hapa. Kabla mimi sijaondoka hapa nimalizie visiwani Zanzibar ambako nyinyi mlikuwepo huko. Twende kwenye
Huko kuna mambo mengi. Huko Zanzibar kuna mambo mengi, na miongoni mwa mambo ya Zanzibar yamesababisha mchezo wa leo umepotea.
Kivipi?
Msemaji wao anawawaza Yanga muda wote. Wale wachambuzi wao wa bahasha na waandishi wa habari muda wote wanaiwaza Yanga. Jana baada ya mechi kuisha nilitegemea atadiskasiwa Dube nchi nzima ambaye alikuwa afungi, sasa amefunga. Lakini ajenda ikawa ni goli la offside la AS FAR Rabat.
Tena umenikumbusha kwenye goli.
Sasa mimi sijasomea uamuzi, mimi sio referee. Kwangu mimi ninachofahamu offside ni mtu hata akizidi jezi tu ikizidi, sio mwili, jezi ikizidi. Kitu ambacho kwenye marudio nakiona kimetokea kwa kwangu mimi ile goli la offside, na kama angeliruhusu refa tungemnywa pale New Amaan Complex Guantanamo Bay, sio hivi viwanja vingine ambavyo
Yani hilo goli ambalo ambalo umezungumzia kwamba imeibuliwa kama hoja kwamba goli la ambalo walifunga wao FAR Rabat kwamba kwa upande wako ni offside.
ni offside kwa upande wangu mimi, kwa waamuzi na kwa sheria za mpira wa miguu. Sasa kwa upande huo mwingine wa wachambuzi wa mchongo, kwa upande huo waandishi wa habari wa mchongo, kwa upande huo kwa shabiki wa Simba ambaye macho yake yana makengeza, anaweza kukwambia Waarabu wamenyimwa goli. Waarabu wenyewe wanakubali ile ni offside. Sasa wewe unabisha vipi? Na hawa watu tunawaambiaje? Yanga ni kubwa sana. Haiwezekani wiki.
Lakini Waarabu wenyewe hawajalalamika kwa sababu ndio walikuwepo Zanzibar.
Sasa wewe ulikuwepo Zanzibar?
Sawa, Waarabu hawajalalamika.
Hamna Mwarabu. Waarabu wanatuambia mtakuja nyumbani kwetu tutawafundisha adabu. Hamna Mwarabu anakuambia sijui kwamba tumefunga goli limekataliwa. Hawa ndio wafamaji kutapatapa. Wewe unaona unavyomuandaa Dube. Sasa tofauti yetu sisi na wao, tofauti ya Yanga na Makolo ni moja tu. Sisi anafanya mchezaji mmoja, wao wanafanya timu nzima. So unaona kwetu wanamnanga Dube afungi, wao timu nzima ifungi. Morris akipata yeye na goli afungi, Mpanzu yeye na goli afungi, Jonathan Sowah leo kuna chance yeye na goli hajafunga. Sasa utofauti mwingine tena wa kipekee, wanasema kwamba Yanga wachezaji wao hata wabaki na kipa na goli hawafungi. Sasa leo nimeona wachezaji wao wanabaki wao na goli, hata kipa hayupo na hawapati magoli. Na hii tunawaambia ni nani unstoppable. Hawa tuko nao sako kwa bako. Wao wanaiwaza Yanga, sisi tuwafundishe adabu.
Mimi ngoja ni maswali, mawazo yako tofauti tofauti. Mashabiki ni wengi sana, unajua nchi ni kubwa. Nchi ina zaidi ya watu 60,000. Kuna shabiki mwingine anaweza akasema, shabiki wa Simba baada ya kupoteza mchezo leo, anaweza akasema kwa nini viongozi tuna sisi tusiame tu kama walivyo ama Yanga? Benjamin Mkapa labda kuna kitu Yanga walikiona.
Sasa tena nawaonya, mmesema nyinyi ni wakubwa, tumewakimbia. Zanzibar tusione mtu. Zanzibar kwanza na uhakika kaka hawezi wakaja. Grafu haiongopi, Mlandege kajilia, yule Berkane kajilia, Zanzibar hawezi, yaani katika kitu ambacho na uhakika nacho, Zanzibar hawezi wakaja. Yaani kuna wako razi wakacheze hata Isamuyo, ila sio Zanzibar. Kwa hiyo kama watatoka humu wataenda uwanja mwingine, watoke. Na ushauri wa mwisho wa kuwapa. Sasa hizi hawana makocha. Sijui hawajui kocha ni yupi, meneja ni yupi, coordinator ni yupi, commissioner kwenye nini ni yupi. Na washauria kitu hichi kimoja. Sasa hizi kocha ambaye anapatikana ambao naona anaweza kaokoa jahazi, watafute email ya Romain Folz. Watafute email ya Romain Folz. Ndio mtu pekee atakuja kuiokoa Simba.
Bana, ngoja kwanza, naona mashabiki wa Simba wanapita hapa wanasema kwa nini usingeongelea ndani? Yaani kwamba kule ndani ungeongea watu wangewepo wangekufinyia huko huko, au unaongea nje kwa sababu unaweza toka wakimbia, au unamaanisha nini?
Wamezoea kupiga watu na kiburi hicho wamepewa na msemaji wao. Zanzibar kule kwenye finali aliwaambia tutafanya chochote. Kwa hiyo wao sio jambo la ajabu timu yao ikawa imefungwa, kocha akawazingua. Nimeona wanamzingua Chasambi sasa itakuwa Kevo kwa ndani huko shabiki wa Yanga. Chasambi kwenye timu yao anatoka pale na gari. Wanamrushia maneno kama azifu mechi zimeisha zote sita.
Kwa ni kweli ndani hujaongea?
Simba hajaenda. Naongea vipi kaka? Siwezi kuongea kwa sababu najua Simba wengi ni washamba, afu kwenye mechi hizi kaka hawezi kuona wale kina Kisugu, sio kina Dr. Mo, kina Mzaramo, kina mchungaji wanapiga watu. Wanaopiga watu kwenye mechi kubwa ni mashabiki wa shamba ambao hawaji kwenye mechi hizi ndogo ndogo. Ndio kwanza wanakuja uwanjani tena mzunguko ikiwa 3000 ndio wanapiga watu.
Bwana, ngoja nimuulize.
Lakini hamna shabiki anayejielewa anapiga watu kaka.
Ngoja tumuulize.
Hakuna shabiki anayejielewa anapiga watu.
Ngoja tumuulize.
Kaka wewe umefungwa, wewe tuliza pressure, hamna cha kuniambia. Sasa ananiambia nini?
Sikiliza, ngoja tumuulize. KEVOO, subiri tumuulize, muhimu sana. KEVOO anasema kwamba mashabiki wa Simba wanapiga watu. Mimi nimuulize swali moja tu. Mimi ni nani? Mimi ni Utopolo. Mbona sijampiga?
Ndio maana nikatolea mfano mashabiki wengine wa Simba ambao hawawezi wakapiga watu.
Umeelewa? Kwa namwambia
Wewe unanijua, unanipigia vipi? Sasa hawa mimi naongelea hawa ambao imebidi Ahmed Ally aende na kispika Mbagala akawaombe waje kwenye mechi. Wametafuta 3000 wamekuja mzunguko. Hawa ndio wana hasira ya kupiga.
Bana, tumalize bana. Timu zetu zote za Tanzania zimecheza ile michezo yao sasa ya kwanza.
Zote zimekamilisha kwenye makundi. Mpaka sasa msimamo ukoje tukitazama?
Singida amefungwa, Azamu amefungwa, Simba ameaibisha taifa kwa sababu amefungwa nyumbani. Hawa wadogo wawili kwanza wageni kwenye mashindano, alafu wamecheza away. Simba ndo kubwa jinga wa wiki. Kuanzia hadi mechi za kwenye ligi kuu ya NBC na kila kitu. Simba ndo kubwa jinga la nchi kwa wiki hii. Sina cha kuwashauri chochote kwa sababu ushauri wao ilikuwa ni kundi la Yanga gumu na hawamuoni Yanga akipata hata alama 4. Lakini wao mpaka tunavyoongea sasa hizi wao wako mkiani kwenye kundi. Tena wako kwenye kundi jepesi kweli kweli. Wale Esperance mimi nilivyojua jana walivyodraw na Stade Malien, nilijua hapa atakuja atajipigia, lakini ndio nyie mmeona hivi. Sina cha kuwashauri chochote zaidi ya kusubiri mambo yatimie, kwa sababu najua mechi inayokuja nyumbani watacheza na Esperance. Hiyo ni lazima, unataka utaki utafungwa. Inayokuja ya mwisho ya nyumbani ya kumaliza mechi 6 za makundi watakuwa na Stade Malien. Sasa kwenye hiyo mechi Simba atakuwa anatafuta ushindi wa goli 6 ili afuzu robo finali. Unajua ugumu wake huo. Yaani atakuwa anacheza hapa kwa mwenendo wa kundi lilivyo la Simba. Save hii. Simba mechi ya mwisho atatafuta idadi ya magoli mengi ili aweze kufuzu. Kitu ambacho hakitawezekana. Na nilikuwa nawaambia watu, sio tu Simba afuzu. Simba simuone akiwa nafasi ya 3 kwa sababu Petro amecheza vibaya na ameshinda. Stade Malien amecheza away dhidi ya timu kubwa kweli kweli. Wale Esperance de Tunis wametoka kucheza klabu bingwa ya kina Chelsea, ya kina PSG, ya kina Inter Miami, ya kina Lionel Messi. Na walipata hadi magoli kwenye yale mashindano. Simba hizi akamfunga. Kwa hiyo only option Simba ambao alikuwa nao leo ni kutafuta hata nusu goli ambalo lampa alama 3 kujiweka nafasi nzuri. Sasa Esperance kajeruhiwa, Stade Malien bado hajapata alama 3. Wakimwangalia Petro hivi amepata 3 away. Wewe unadhani hilo kundi litakuwa jepesi? Hawa walisema kundi la Yanga ni gumu, lakini kundi lao ni gumu na wao ni wagumu kwa sababu hawafundishiki na hawana tena mpira wa kutisha. Na yule Rushine De Reuck, walale leo wakiwa wanamshukuru sana yule bwana, kwani mkopo wake unaisha lini aende kwao kwanza? Yule naye anajifanya timu kama ya baba yake. Yule leo kama sio yule leo, watu walikuwa wanaokota kunyavu 4 5 kama za Yanga Afrika kwenye dabi. Kwa hiyo nadhani katika dua ambazo tunaongeza ni mkopo wa yule Rushine De Reuck uishe aende alipotokea. Hatumtaki hii timu, asijifanye kama ndo mfia timu kiasi hicho. Aende, maana leo ameokoa saves ambazo mpaka nikasema da, huyu dogo vipi? Mbona kama anataka tuondoke uwanjani na hasira na tuna uchovu kutoka Zanzibar. Zanzibar tumefurahi, kwa Mkapa tumefurahi, sasa tunarudi kwenda kufurahi zaidi kwa sababu wao wanaenda Mali, sehemu walipozaziwa Djigui Diarra. Sisi Yanga tunaenda Algeria. Niwaibie tu siri, Algeria ni nyumbani kwetu, ni second home kwa Yanga. Tumeshinda kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Usma Algeria. Tunaenda kumfunga JS Kabylie Usma, tunakuwa na alama ngapi? 3 nyumbani, tumepata 3 nyumbani, 3 away. Sasa alama 6 kwenye michezo miwili ya mwanzoni. Alafu nitakuwa namwangalia ndugu yangu, alama 0 michezo miwili ya mwanzoni. Save hii, alama 0 michezo miwili. Yaani Simba hashindi mchezo unaokuja, ndo tafsiri fupi. Hashindi hii save. Simba hawezi akashinda Mali. Simba ashindi Mali. Labda aje afanye maajabu ya kumfunga Esperance hapa, aamke kwenye kundi. Lakini swala la yeye kwenda kupata matokeo Mali, haezi akayapata matokeo dhidi ya Stade Malien. Save hii.